Kwetu.
Yawezekana kwa mara ya kwanza ukashangaa imekuwaje binti Abdullah leo anakuja kivingine, lakini hii yote ni katika wakati ambao tuko nao, tupo katika janga la corona, na mimi siwezi kusema kwamba ni taifa tu. Hili swala ni la dunia nzima, na kila kukicha Wizara ya Afya, serikali kiujumla imekuwa ikitupa miongozo sahihi, imekuwa ikitupa taarifa sahihi na kwa wakati sahihi pia kuhusiana na janga hili, lakini pia zile njia ambazo tunapaswa kuzitumia kwa ajili ya kujikinga sisi na kuwalinda wapendwa wetu ama watoto zetu, ndugu zetu kiujumla, ili mwisho wa siku tuweze kuvuka pamoja na mwisho wa siku libaki kuwa ni historia kama ambavyo yalipita magonjwa mengine. Hii ni Kwetu ya Wasafi TV, iliyosheheni vitu vingi vizuri kwa ajili yako popote pale ulipo. Tunaambiwa kwamba kama hauna kazi ambayo inakufanya uweze kuwa katika mikusanyiko, tafadhali tulia nyumbani, lakini pia tumia vile vitu ambavyo vinapaswa kuvitumia, ikiwepo vitakasa mikono, maski kama hii ambayo mimi nimeivaa kwa ajili ya kujilinda mimi na kumlinda mwenzangu pia. Lakini si hivyo tu, tunapaswa kuwa makini na watoto wetu hata hasa katika kipindi hichi ambacho wapo majumbani. Mzazi, kuwa makini na mtoto wako, mwepushe kuzurura zurura ovyo mitaani. Lengo tuweze kuivuka ama tuweze kuishinda vita hii kwa pamoja, tunaweza. Mimi naitwa Fatma Abdallah, behind the camera ni Romi 255, na kwa siku ya leo kiutofauti mbele yetu tumefika katika soko kuu la samaki maeneo ya Feri hapa, katika kuzungumza na baadhi ya wafanyabiashara na wananchi ambao wanakuja kupata huduma, lakini pia tukaona sio mbaya na ni lazima tuweze kuzungumza na afisa afya ambaye yeye pamoja na kamati yake ama timu yake wanaratibu swala zima la kuhakikisha unawaji wa mikono katika maeneo haya, kutumia vitakasa mikono pamoja na kujikinga kama ambavyo mimi nimejikinga. Nataka nimpe nafasi tuweze kusikia mengi kutoka kwake. Karibu.
Kwetu.
Asante ndugu mtangazaji, kwanza nashukuru sana kwa kunipa nafasi hii. Kwamba niseme tu kwamba soko la samaki Feri tumejipanga kuhakikisha kwamba kila anaingia hapa basi anafuata yale masharti muhimu kwa ajili ya kupambana na hili gonjwa hatari la corona. Kwa mfano, asubuhi tunapoingia hapa tunahakikisha kila anayeingia ni lazima anawe kwa maji tiririka ambamo ndani tumeweka dawa. Lakini pia tunahakikisha kwamba wote wanaokuja hapa wanapata ujumbe kwamba wanapokuja hapa hawaji kwa ajili ya kuja kukaa, ila wanakuja kwa ajili ya kununua samaki na kuondoka. Sasa hivi ni carry and go. Kwa kweli haturuhusu ile swala la kukaa hapa sokoni kwa sasa hivi. Kwa hiyo tumekuwa tukisisitiza hilo kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba tunaendelea kubaki salama. Lakini pia tumechukua tahadhari nyingine kuhakikisha kwamba watu umati tulionao wengi hapa pia wanavaa barakoa kwa ajili ya kupunguza au kuhakikisha kwamba basi wenyewe kwa wenyewe hatuambukizani. Kwa hiyo hilo tunalifanyia kazi na kamati yangu nzima tunapita kutoa elimu. Lakini sambamba na hilo pia Wizara ya Afya pamoja na Manispaa ya Ilala wanaleta magari kwa ajili ya kutoa elimu hapa sokoni kila siku. Kwa hiyo kila siku hapa sokoni kuna ujumbe mbalimbali unaotolewa kwa ajili ya tahadhari kwa wananchi. Na kwa kweli kuna mwamko mzuri sana na kuna uelewa mkubwa wa wananchi wengi wanaoingia hapa sokoni.
Kuna sheria ambayo inachukuliwa kwa wale ambao wanakiuka maagizo ambayo yametolewa, ikiwemo kunawa ama kutumia vitakasa mikono.
Kiukweli ni kwamba sisi wenyewe hapa sokoni tumeweka utaratibu kwamba asiyetaka kunawa basi sio mgeni wetu hapa sokoni. Kwa hiyo tuna askari tumeweka kwenye maeneo yote ya maingilio hapa sokoni, kwenye geti hizi, na kuhakikisha kwamba kila anayekiuka hilo agizo basi haingii hapa ndani, anaendelea na shughuli zake.
Na tangu kutoka kwa agizo hilo, vipi ule msongamano wa watu katika soko hili?
Kwa kweli niseme tu kwamba bado kuna changamoto kwamba ile social distancing bado haijakaa vizuri, lakini bado tunaendelea kuisisitiza na kwa sababu kwamba katika hasa maeneo ya mnada huwa pale ni lazima watu wakusanyike kwa ajili ya kusikia bei, lakini pia na kukompiti jinsi ya kununua. Kwa hiyo tunaendelea kuangalia jinsi gani tutaendelea kuboresha ili kuhakikisha kwamba hii social distancing inakuwepo kwa ajili ya usalama wa wafanyabiashara hapa sokoni.
Kwa upande wa kivukoni kule tumeweza kuona kuna mashine ambazo zinaandaliwa kwa ajili ya wasafiri kabla ya kupanda chombo, wanapita kwanza kwenye mashine maalum ya kupuliziwa dawa. Vipi kwa hapa sokoni utaratibu huo?
Utaratibu huo tulijaribu kuangalia, lakini tumeona tuna changamoto nyingi. Moja, kwanza tuna changamoto kubwa ya watu, na watu hapa sokoni hawana muda, wanaingia muda wowote. Kwa hiyo tumefuatilia pia kuona bei za mashine hizo Lakini tunajaribu kuangalia pia na running cost. Kwa hiyo nisilielezee zaidi kwa sababu bado tunaendelea na uchunguzi. Tukiona kama linawezekana basi na pia sisi tutaliadapt hapa sokoni.
Wewe ni afisa afya na unasimamia swala zima la afya. Tukiacha hapa maeneo ya sokoni, tuizungumzie corona kiujumla hata huko mitaani.
Ni kweli kwamba swala la corona sasa hivi limekuwa ni agenda. Ni agenda kwa kila Mtanzania hata huko mitaani. Kwa hili ni swala ambalo kidogo limekuja kivingine na lina mtazamo tofauti tofauti na kwa watu tofauti. Niseme tu kwamba kwanza moja ni kwamba linakuwa na hofu kubwa kutokana na kwamba huko lilikotoka kunakuwa na vifo vingi. Kwa hiyo limekuwa na hofu sana miongoni mwa jamii, na hili sasa linafanya watu kwa namna moja au nyingine waweze kuona ukweli na kwamba swala zima la kujikinga sasa ni la muhimu sana. Kwa hiyo niseme tu kwamba kuna mwitikio mzuri hata kwa jamii, lakini pia niseme bado tunatakiwa kuendelea kusisitiza kwa sababu bado kuna idadi ya watu ambao wao huwa ni wagumu kubadilika. Kwa hiyo ni lazima tuende nao hivyo kuhakikisha kwamba tunakwenda pamoja ili kuhakikisha hili janga linaondoka katika nchi yetu.
Sawa sawa, wewe ni mtu wa afya na mimi nina maswali mengi sana kuhusiana na afya. Naibu waziri alipendekeza kwamba tuweze kutumia barakoa hizi za N95, 95, N95, sawa sawa, lakini tunaona watu wengi wakiwa wanatumia kanga, vitenge, na imesemekana kwamba hazina ule ubora wa 100% kama hizi ambazo sisi tunazitumia.
95. N95.
Hili limekaje kiupande wa afya?
Ni kweli kwamba kwa swala la ubora kuna changamoto, lakini niseme tu kwamba tunaangalia kwamba ni namna gani watu wanaweza kupunguza maambukizi kwa kutumia hizi barakoa. Kwa mfano, mtu aliyevaa barakoa na mwingine aliyevaa barakoa, kuna asilimia kubwa ya upunguzaji wa maambukizi kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine, tofauti na yule ambaye hakuvaa kabisa. Niseme tu kwamba hili swala kitaalamu siwezi nikaliongelea sana, lakini ni kweli kwamba barakoa zinazoruhusiwa ni hizi ambazo wataalamu wanaosisitiza za N95 na hizi nyingine ambazo watu wamezoea kuzivaa.
Sawa sawa, ni kweli tupo katika janga zito, lakini nataka uitumie nafasi yako kuweza kuwatoa hofu, kwa sababu watu wana hofu na tunaamini kwamba hofu inapozidi hata kinga ya mwili inakuwa inashuka. Ni kweli gonjwa tunalo, lakini tuchukue tahadhari ili tuweze kujikinga na kuwakinga na wengine pia.
Niseme tu kwenye hili kwamba swala zima la kuwa na hofu lazima Watanzania wakubali kwamba tayari tatizo tunalo, tulikubali lipo katika nchi yetu. Lakini swala kubwa ni yale maagizo au maelekezo tunayopewa ya kujikinga. Kwa mfano, kunawa mara kwa mara, tumia barakoa unapokohoa au unapokohoa jaribu kutumia kiwiko chako cha mkono, na pia tujaribu kuhakikisha kwamba ile social distancing tunajaribu kukaa mbali kidogo ili tusiambukizane kwa urahisi. Hilo litatusaidia zaidi kuliko kuendelea kuwa na hofu na kuacha kuchukua tahadhari. Yeah.
Mimi nikushukuru sana kwa muda wako na tuendelee kuchukua tahadhari kwa pamoja.
Asante sana mtangazaji.
Okay, tumeweza kumaliza na afisa afya kutoka soko kuu la Feri na tumeweza kuijua mikakati, mipango, lakini hata utaratibu ambao upo kwa sasa. Kama uko nyumbani na unahitaji kuja hapa, tambua kwamba kunawa hapa ni lazima, na sio kunawa tu, ni lazima uweze kuvaa barakoa kwa ajili ya kujikinga wewe, uweze kumkinga na mwingine. Kwa pamoja tunaweza, na tukiamua tunaweza. Acha tukamilishe hili kwa upande wake, lakini acha tukajaribu kuzungumza na baadhi ya wafanyabiashara, lakini hata wanunuzi ambao wanakuja hapa kwa ajili ya kupata huduma pia. Je, wao wanajikinga vipi?
Kwetu.
Hii ndo hali halisi ambayo tumeweza kuishuhudia hapa katika maeneo ya soko kuu la samaki Feri, na hili ndo geti la kuingilia. Kabla hujaingia humu ndani, hakikisha unanawa na maji ambayo yamewekwa sabuni, lakini pia hata unapotoka pia unatakiwa kunawa vile vile, sawa? Nitazungumza na viongozi hapa ambao wana dhamana. Yes, hawa ni viongozi kwa sababu wapo katika kazi yao, ni askari ambao wapo hapa kuhakikisha wananchi ni lazima wanawe. Lakini kabla ya hawa, nataka nijaribu kuzungumza na wananchi wawili watatu. Kaka, habari yako?
Nzuri tu, kwema kabisa.
Kwema. Naona unafuata lile agizo ambalo tunatakiwa kufanya.
Naam.
Ni mara ngapi unakuja katika soko hili?
Leo mara pili tu.
Ni mara ya pili.
Naam.
Utaratibu huu wa kuwekwa mabomba wananchi waweze kunawa unauonaje?
Ni mzuri tu.
Lakini wapo ambao wanakaidi hii amri, unawaambiaje hawa?
Hao hawajui tatizo hili la ugonjwa. Ingekuwa najua wasingekaidi.
Okay.
Kwa hiyo wajaribu kunawa, sehemu yoyote wanayokwenda waweze kunawa.
Asante sana. Ni mara ngapi unakuwa unanawa unapoingia hapa? Usivue, usivue, vaa, vaa, ni kwa ajili ya usalama wako na wangu pia.
Mimi huwaga nanawa kila siku kuanzia asubuhi, mchana mpaka sasa hivi ninavyotoka.
Tunaona mwamko kidogo wa kunao umekuwa ni mkubwa. Vipi kwa upande wa kuvaa hizi barakoa?
Hata barakoa kwa kweli watu tumeitikia wito sana kuvaa barakoa.
Wanajitahidi kuvaa barakoa vile ambavyo inatakiwa.
Ndiyo.
Kuna baadhi ya watu mimi nawaona baba wanavaa barakoa, lakini utamkuta mtu barakoa anaivaa huku kichwani au anaivaa huku kabisa. Unawaambiaje hawa?
Hawana uelekeo, hawana mwelekeo.
Tunatakiwa tukae mita moja kabla ili kuweza kuepuka misongamano. Unawaambiaje hawa?
Na hiyo tujitahidi sana, lakini mimi naomba serikali, kuna wengine barakoa hawana uwezo nazo kununua. Kwa hiyo katika serikali za mitaa wajaribu kutuenezea, kwa sababu hizi haziwezi kuchukua muda mrefu kutumia kila siku. Ina maana leo hii nimevaa leo hii itabidi niitupe tena, ilibidi masaa 6 tu niitupe ninunue nyingine, na hii bei yake shilingi 3000. Kwa hiyo serikali tufanyie jitihada angalau ituelekee vivazi kama hivi katika serikali za mitaa, ile tunaweza chukua na tuwe tunapata kubaisha baisha kwa kila kipindi. Naomba serikali ifanye hivyo.
Asante sana, mimi nakushukuru na
Umri wangu tunaona ulivyo. Basi jaribu serikali ijaribu kufanya hivyo.
ombi lako limefika kwa viongozi husika, lakini pia nikupongeze kwa kuweza kuijali afya yako pia.
Amina, amina, amina.
Okay, endapo mtu anakataa kunawa hapa, ni hatua gani ambayo mnakuwa mnaichukua?
Tukiwa kama viongozi katika soko la samaki Feri askari, mtu anapokataa kunawa na kuto kuvaa barakoa, basi tunawarudisha nje waende wakanunue barakoa, wakiingia wanawe.
Na wamekuwa wakitii hili agizo kwa kiasi gani, ama wamekuwa wakikaidi?
75% wanatekeleza agizo la serikali, lakini wale waliobaki kidogo wanakuwa wanatusumbua.
Hawa ambao wanasumbua hawa mnawafanyaje? Mnawatoa nje kabisa ya soko ama mnakuwa mnawapa elimu? Inakuwaje kuwaje?
Wengi tunawarudisha nje na tunawapa baadhi, tunawapa elimu, wanayekubali wanaenda wananunua barakoa, ambao hawakubali basi wanarudi nyumbani, kwa sababu wengine wanadai kuwa hawana hela, si hali si kipato kidogo, barakoa hela nyingi. Lakini wapo wabunifu ambao wamebuni barakoa kama nilovaa mimi. Hii nimenunua shilingi 500. Na mtu anapokuja kwenye biashara ina maana huko nyumbani katoka na pesa kidogo, kwa hiyo tunakuwa tunawaambia basi baadhi wananunua, wengine wanarudi nyumbani.
Soko la Feri ni soko kubwa linalowabeba watu wengi. Mnawezaje kuwahendo wote ama kuwasimamia wote kuhakikisha ni lazima wanawe?
Kwa sababu kuna beria, kuna mageti mengi na mageti yote kuna askari na mageti yote wameweka maji kama hivi unavyoona, kila geti kuna maji na askari yupo anawaelekeza watu wanawe. Haya, kama hapo hamna sabuni, lakini tayari maji yashawekwa dawa. Kwa hiyo watu wananawa na wanafuata agizo la serikali.
Vipi wakati mtu ananawa, anaposhika hii koki, ametoka anakotoka, amekamata koki, ananawa, baada ya hapo anafunga. Kwa kama ni virusi vinabaki pale, usalama wao ukoje? Ama hizi koki zimewekwa dawa zenyewe?
Maji yanakuwa ni maji tiririka bomba, kwa sababu asubuhi wanakuwa ni wengi sana wanaingia, basi hizi bomba zote zinakuwa zipo wazi, zinatoa maji, watu wanakuja wananawa wanaondoka, wanakuja wananawa wanaondoka. Wakishamaliza sisi askari tunaiosha koki tunafunga. Lakini kwa sasa hivi nadhani kama unavyoona watu wananawa, wakishamaliza kwa uelewa waliopata na elimu waliopata, wanamwaga kidogo maji afu wanaifunga.
Okay. Shukran sana na hongereni kwa kazi ni nzito ambayo kwanza kumshawishi binadamu akaelewa na akafuata vile vitu ambavyo vinatakiwa ni kazi kubwa sana. Hongereni kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu huu ugonjwa wa COVID-19 ni ugonjwa hatari na walio wengi saizi wengi wanaelewa. Watanzania wengi tunamshukuru Mungu, viongozi wa Wizara ya Afya, wakuu wa mikoa wote Tanzania na Mheshimiwa John Pombe, Rais wa Jamhuri ya Muungano, wanavyokuwa wanaongea maneno yao kidogo yanawatia wananchi hamasa na wanakuwa wana amani na kufata yale ambayo wenyewe wanayataka. Kama sasa hivi ukipanda kwenye madaladala, wananchi wote wanavaa barakoa, wasiokuwa na barakoa wanashushwa. Kwa hiyo nadhani elimu imetapakaa Tanzania nzima. Hilo ni swala la kumshukuru Mungu basi, na tumuombe Mungu kwa imani zetu wote atutolee hili janga, basi tuendelee na mambo ya kiuchumi ya kila siku.
Mimi nikushukuru sana kwa muda wako.
Nashukuru sana.
Kwetu.
Tumeweza kuyasikia mengi kutoka kwenye uongozi mzima wa soko hili la samaki hapa maeneo ya Feri. Tumeweza kuzungumza na afisa afya, lakini tumezungumza na baadhi ya askari ambao wana jukumu la kuhakikisha kwamba mwananchi yote anayeingia hapa na kutoka ni lazima wanawe maji, na sio maji tu, maji tiririka, lakini ndani ya maji kuna dawa ambayo Inasaidia kwa asilimia zote kuweza kuua vijidudu vya magonjwa mbalimbali, hata ukiacha hili la corona. Lakini tumeweza kuzungumza pia na wananchi wenyewe ambao mwamko wao kiukweli unaridhisha, lakini ipo haja ya kuendelea kuhamasishana zaidi, ipo haja ya kuendelea kushajihisha zaidi, ili mwisho wa siku tuwe na Tanzania ambayo iko vizuri, yenye afya nzuri. Mimi naamini kwa pamoja tunaweza, na tukiziunganisha nguvu zetu tunalivuka hili bila ya pingamizi yoyote ile. Corona ipo na inaua na tayari imeshachukua baadhi ya uhai wa Watanzania wenzetu. Kwa hiyo mimi na wewe na yule tuendelee kuchukua tahadhari ambazo tunapewa kila uchwao na mamlaka husika. Yes, ndivyo ambavyo inakamilika mbeleko kutoka maeneo haya ya feri. Ule wasaa wa kungwi ni huu hapa.
Kungwi.
Unajua, katika maisha kuna vitu vingi sana ambavyo tunaishi navyo katika jamii ambayo inatuzunguka, lakini kwa siku ya leo Kungwi nipo tayari kuweza kukujuza ambayo kwamba ukiyasikiliza kwa namna moja ama nyingine, inawezekana yakakufurahisha, inawezekana yakakuchukiza. Is up to wewe. Huo msiba wa kichina utaulia mwenyewe.
Haya ni mafunzo ya kungwi.
Linapokuja swala zima la mapenzi, ndugu yangu, tunaambua kwamba mapenzi ni majani, huota popote. Yanaweza yakaota kwenye mwamba, yanaweza yakaota kwenye udongo, popote itakapoota sio kesi. Lakini mapenzi haya yanapozidi, mwisho wa siku unaambiwa ehe, lakini yakizidi sana yanakuwa kinehe. Raha ya mapenzi, acha moyo upende. Mapenzi ya dhati yanatoka ndani ya uvungu wa moyo. Penzi halipatikani kwa mganga, ndugu yangu. Penzi la dhati linakuja lenyewe natural. Upo? Kwa siku ya leo nataka nizungumze na kina dada ambao hawajiamini kwenye suala zima la mahusiano. Ninaposema hivi namaanisha nini? Kuna baadhi ya wanawake wao kwao kujiamini kwenye sekta ya mapenzi inakuwa ni shughuli. Wanategemea ndumba. Utamkuta mtoto wa kike kutwa kucha anasema na moto, wewe wewe, kitu gani? Mtoto wa kike kujiamini bwana. Unaachaje kukurupuka ndugu yangu kama unaenda kufyatua matofali? Inahusu? Hatari! Haihusu ndee wala sikio. Tulia na kuweka utangani na kufundia mtama mwa fulani. Nikizikosa kunde mtama utahusika tu kwa namna moja ama nyingine. Kuna baadhi ya wanawake kutwa kucha wao wenyewe wapo kwa waganga. Kitu gani? Wanatafuta mapenzi. Penzi halirogwi ndugu yangu. Mwanaume anarogwa. Mwanaume mambo yako tu kimnakshi nakshi nini na nini, ukichanganya na alivyokufunza bibi, mambo yanakuwa yanakwenda namna hadha.
Haya ni mafunzo ya kungwi.
Unamkuta mtoto wa kike ana hiari asile asilale, asivae ndani ya nyumba kisipikike. Akipata 300 kaenda kwa babu, akipata 400 kaenda kwa babu. Unaenda kutafuta dawa. Tangu lini penzi likarogwa? Sawa, Mungu kakujalia, umefanikisha unalolitaka, umemdhibiti mtoto wa watu, umemuinamisha kichwa, hasikii wala haoni, hasikii la mwadhini wala la mchota maji msikitini. Kitu gani unaibeba hatima ungali bado uko duniani? Mtoto wa kiume huyu hasikii la mama, mtoto wa kiume huyu hasikii la jirani, mtoto wa kiume huyu hasikii la kuambiwa chochote kile. Umemuinamisha, umemgeuza ndewe, yani umemgeuza ng'ombe, umemtunga shemere. Kitu gani haswa? Kuna baadhi ya nyinyi wanaume ambao mnafanyiwa hayo ya kufanyiwa, sijui mnakuwa ni kitu gani ambacho kinakuwa kinawapa nyinyi tafrani kiasi ya kwamba huku unataka, huku unataka, mwisho wa siku yule kaenda kukusagia mgaragara paka, yule kule kaenda kutafuta mwinga jini, utafuta kiwa kichawe. Unatembea barabarani tunajiuliza, kwani mwenzetu vipi? Bwana Juma kwani imekuwaje? Anakuchekea chekea kama mzungu alopotea. Inahusu? Acha nicheke nkonde na mume, sina gubu la mume mie, tuma mwenye utamu wangu.
Haya ni mafunzo ya kungwi.
Unaambiwa kwamba duniani hujafa hujaumbika. Ubaya unaomfanyia mwenzio uliotambua kwamba hautakufa kama haujakufika. Mabaya unayomfanyia mtoto wa mwanamke mwenzio, nawe ni mama, kesho na kesho kutwa nawe unazaa, unaiweka wapi sura yako? Unataka umiliki mwanamume kiasi ya kwamba asisikie la mama, asisikie la dada, asisikie la kaka, akusikilize wewe umekuwa nani kidogoshi.
Unawaza kitu gani kwenda kwa babu kumroga mtoto wa mwanamke mwenzio? Mwanamke peke yake ni mganga tosha, viungo vyako vya mwili ni uganga tosha. Unakimbilia kwenye ndumba mwanamke we mchafu, kuanzia sebuleni mpaka jikoni. Mwanamke wewe mchafu wa nafsi, mwanamke wewe mchafu wa mavazi, mwanamke wewe mchafu wa kila kitu, lakini unategemea uchawi kuweza kumdhibiti mtoto wa mwanamke mwenzio kitu gani? Mwanaume kaja achalo utafikiri labda ameweza kukatia kashata, inahusu. Akilala usiku unampumulia masikioni. Nacheka kama mazuri, acha ninenepe nkonde, sina gubu la mume. Mtoto wa kiume kalala usiku anasikia anapulizwa, anajiuliza, kwani humu ndani mna panya? Mna kitu gani? Kaa chini, jiulize, kwani ninakosea wapi? Nahitaji nimuweke kwenye kiganja asitoke, kiasi kwamba bebi nataka milioni 2 akupe 3. Akitoka kazini mwanaume unambembeleza, darling, sweetie, honey, karibu mume wangu, bebi hivi utakula kwanza ama utakoga? Ndio maneno matamu ya kumwambia mumeo. Usitegemee ndumba kiasi kwamba eti uweze kumiliki, penzi halirogwi. Mwanaume ana sekta nyingi sana kuweza kumkamata, kuanzia chakula anachokila, upo, kuanzia mavazi anayoyavaa, tabasamu analotabasamu. Unadhani mtoto wa kiume anapotoka kaenda kasifiwa nje, umependeza, sifa zinakwenda kwake, sifa zinakuja kwako dada, usokuwa na haya, maana huna haya wala hujui vibaya, umekakaa kiwembe. Asante bwana kuwa nami. Shukrani zangu za pekee nizipeleke tu Collection Dubai kwa kuweza kuniandalia mavazi mazuri kabisa maeneo ya Kinondoni. Mimi naitwa Tuma mwenye utamu wangu, tunakutana muda mwingine, lakini fahamu ya kwamba hii ni Wasafi TV.
Haya ni mafunzo ya kungwi.
Hivi ambavyo tunaikamilisha kwetu kiupekee kabisa kwa siku ya leo. Ifahamike kwamba tulikuwa katika soko la samaki kule maeneo ya Feri na tumeweza kuzungumza na viongozi mbalimbali, wananchi kiujumla, lakini wale wote ambao walikuwa wamepewa dhamana ya kuhakikisha kwamba wanawasimamia wananchi katika kuhakikisha swala zima la corona tunaendelea kulipiga vita, lakini pia kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Nikwambie kwamba mimi, wewe na yule tunaweza endapo tutakapoamua, na tayari tumeshaamua. Tumekuwa tukipewa maelezo namna gani ya kuendelea kujikinga, namna gani ya kuendelea kuwakinga wenzetu kutoka katika mamlaka husika, na ni sahihi kuweza kusikiliza habari ama matamko mbalimbali kutoka kwenye vyombo sahihi vilivyoteuliwa. Epuka kusikiliza zile redio mbao za mitaani ambazo hazina uhakika wa vitu, ili kuweza kuepuka taharuki ambayo inaweza ikatokea. Jikinge wewe, wakinge na wengine. Behind the camera ni Romi 255, mimi ni Kungwi _Mkata Shombo. Instagram page yangu unaweza ukanipata kwa jina hilo. Nikwambie nini zaidi ya kukwambia kwamba corona ipo na inaua. Cha msingi ni kuchukua tahadhari, vaa barakoa kama ambavyo mimi nimevaa, nawa kwa maji tiririka na sabuni muda wote, lakini pia tumia vitakasa mikono. Jiepushe kusongamana na watu kama ambavyo mimi unaniona niko, siwezi kusema ni peke yangu, ila tuko wachache, wapita njia ni mmoja mmoja, yote katika kuhakikisha kwamba tunakaa mbali na maambukizi ya virusi vya corona. Kesho nayo ni siku, hata wiki ijayo nayo ni siku. Kwa heri bwana.